Ni nani anaweza kutibu maumivu ya moyo? Moyo unauma. Ni nani anaweza
Our theme to the theme of this month, the theme of this week is humility and perseverance. Humility and perseverance. Bwana asifiwe sana. And I came to learn that there are things that will make somebody to be humble. There are things that will make somebody to persevere. I'm telling you, you cannot persevere anywhere when you don't have love. You cannot be humble when there is no love in you. Bwana asifiwe sana. That's why today, our topic today, I want to talk about love. Hallelujah. And when I talk about love, I know most of us, you have experienced love somewhere. Bwana asifiwe sana. You have experienced love. I know all of us are couples, which means we are married. And when we talk about marriage, marriage comes out of love. Bwana asifiwe sana. But to determine the kind of love that is with you, it is not on the first sight, as people say. Bwana asifiwe sana. To determine the kind of love that you have for the person that you have, it does not come in the first week of romance, in the 1 month of romance, in 1-2 months of romance. But it comes when we can count 1 year, 2 years, 3 years, 4 years. Bwana asifiwe sana. That's how we can start experiencing the true love. Hallelujah.
Amen.
That's how you can start experiencing the true love. Bwana asifiwe sana. If you can achieve to stay in a marriage for 3, 4, 5 years, and from that experience, the time when you know the weakness, the strength, the challenges, the disparities of somebody, that's how you can learn if indeed so and so love you. Bwana asifiwe sana. If you can experience, if you can sustain somebody with the weaknesses that he has or she has for that period of time, then it shows the true love that you have for somebody. Hallelujah. And that's why sometimes when I hear people talk of love, I ask them for sure, do you know what is love? Hallelujah. Do you know what is love? When there is a strenuous moment, a season of challenge, a season of pain, a season of struggle, a season of lack, that's when you can know if indeed there is love in that relationship. Hallelujah. And that's why today I am encouraged that we should learn this thing called love. What is love? Bwana asifiwe sana. What is love? Can we share? What is love? Victor, what is love? What is love? What is love? Other definition says that it is a deep affection, feeling for somebody or feeling for something. You are in love. Bwana asifiwe sana. But there is the biblical way of understanding love. And I asked myself one day, kwa nini sisi wanaume tukapewa tu mzigo ya kwamba ni sisi tunastahili kupenda? Kwa nini Mungu akaachilia ile mbegu ya upendo ndani mwetu? That it is men have been given a responsibility to love. Bwana asifiwe sana.
Why? Because that you see, sometimes you may not experience a love from a woman, but a woman feels so good when you just express a little love, something small, just to, and that's why unaenda tu unachuna pale ka flower, unampatia, anafeel amependwa sana. Bwana asifiwe sana. Love, something that come from inside the heart. Bwana asifiwe sana. But this love is steered with something. It is steered with something. Bwana asifiwe sana. There is something that will cause you to love somebody. You know, there are things that happens today, and I say people are joking. This is not love. Just because we have seen the shape of somebody, then you are attracted to love him. That is not love. Bwana asifiwe sana. There are things that you can see beyond the shape of somebody. Things that you can see beyond the beauty. Things that you can see beyond what people see. Bwana asifiwe sana. If you can experience something unique in somebody, something, if somebody can stand with you in time of struggle, in time of pain, in time of challenge, that thing will arouse some affectionate, some feeling. Supposing you were walking on the way and then ukagongwa na gari, kisha ukabebwa ukarushwa pale kando. Bwana asifiwe sana. Ukarushwa tu pale kando, so watu wanakupita tu, wanakupita tu, wanakupita tu. Then there's somebody from nowhere anakuja, anakubeba, anakubeba tu hapa, anakupeleka hospitalini, anakulipia hiyo bill, anakufuatilia unaendelea aje. There is something that will come out of you that is different from the rest of the people. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu hata hajaangalia wazazi wako wako wapi, huyu mtu naye watu wake wako wapi. Mara nyingi watu huuliza hivyo, huyu mtu naye watu wake wako wapi? Bwana asifiwe sana. There is that thing that will come when you feel that there's somebody indeed who have somebody ambaye ako na mzigo na mimi. Bwana asifiwe sana. That is love. Bwana asifiwe sana. That's why wacha tusome kitabu cha Proverbs chapter 3 verse 3. I want to read with my Bible, and my brother Victor, you will read with that Bible. You will see there is a difference. The word love is expressed in a different way. Bwana asifiwe sana. Proverbs chapter 3 verse 3. Naweza soma.
Amen. Proverbs chapter 3, verse 3, it says, "Never let loyalty and faithfulness leave you."
Imagine wachia tu hapo. Never leave loyalty with faithfulness leave you. My brother Silas, hebu soma Biblia yako inasema aje kwa hiyo on the same note.
Yangu inasema, let love and faithfulness never leave you.
Let love and faithfulness never leave you. Sikia, love and loyalty is one thing. Bwana asifiwe sana. Love and loyalty. So it means, in other words, if we want to see true love, eh? Wachana na maneno ambayo mtu anakuambia, oh sweetie, love you babe, hizo ni fake. There is something called loyalty. Eh? Watu wa baba, loyalty. Loyalty, watu wa loyal kwa chama ya ODM. Yaani hata akisema twende kwa hii shimo, wote wanaingia kwa hiyo shimo. Loyalty, that is love. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you can say that, yani nipeane direction, wapendwa, sasa kuanzia siku ya leo, eh? Nataka tuhakikishe hatutakula mpaka Mungu aachilie hii nyumba ikue kubwa. Hatutakula. Wangapi watasimama na hiyo?
Bwana asifiwe sana. If you want to see true love, if you want to see true loyalty, kuna wale ambao watasema tunaenda na we. Napenda sana vile watu wa Raila wana behave. Anayasema kwamba we are going, sisi wote tunaenda wapi? Kamkunji. Watu wote wanaenda Kamkunji, wamewekewa pale ma sewage zote zimemwagwa kule, lakini wanaume wanaenda wanakanyaga kwa hizo ma sewage. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. I saw something funny in Kibra. Kibra walikuwa wameweka tiles na moto unawaka hivi, moto. Yaani hakuna mtu, hakuna gari yoyote inaweza pita pale, hata kama wewe uko na gari inakaa aje, ile moto yenye inawaka na ni tiles, tiles zinawaka, ile moto ya tiles unaijua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But waliposikia ile sauti ya baba anakuja, baba amekuja kututembelea. Bwana asifiwe sana. Niliona wanaume wameinua zile tiles na moto wanazirusha kando, yani within a second ile barabara ilikuwa ni lami, na haungefikiria ni kana kwamba kulikuwa na kitu kama moto pale. Bwana asifiwe sana. Pale mbele yake walikuwa wamechimba shimo kubwa, mtaro, hakuna gari ingepita kwa hiyo barabara. Lakini baba alipokuwa anakuja, vile hawa walitoa hizi matiles na wale vile walijaza ile mchanga, mimi sijui, lakini within no minute ilikuwa ni nini? Barabara. That is loyalty and that is love. Bwana asifiwe sana. Lakini sijakuja kuzungumzia siasa. Bwana asifiwe sana. I want to talk about love. Yaani kuamua kwamba huyu mtu hata kama anaenda kukufa, you are ready to die with him. You can raise with him. Yule mke ambaye uko naye sasa, kama kimeumana, Bwana asifiwe sana, imekuwa ni ngumu, unasema kwamba liwe liwalo, lazima huyu nitasimama na yeye. Bwana asifiwe sana. That is love, loyalty. Bwana asifiwe sana. And that's why Proverbs, huyu Solomon anasema ya kwamba let love and faithfulness never leave you. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha ya kwamba ili ndoa yako idumu, ili ndoa yako idumu, sikia hii Silas, ili ndoa yako idumu, kuna mambo tu mawili lazima yasiondoke kwa maisha yako. Jambo la kwanza, loyalty. Don't want to use love. I want to use loyalty. Inamaanisha kwamba mama akisema leo daddy, ninaona hatutakaa, hatutalala kwa kitanda, sisi wote tulale kwa sakafu, kwa sababu ya loyalty. Mnaenda kwa sakafu, hakuna kitu imetandikwa pale. That is loyalty. Bwana asifiwe sana. Number two, faithfulness. Faithfulness ni nini? Uaminifu. Je, ninaweza kukuamini? Kukuamini na mwanamke mwingine kwa nyumba kama umefungiwa pale, kama sio bibi yako? Uaminifu, loyalty and faithfulness, they should never leave you. Kama unapenda mtu wako, kama unapenda mtu wako, hata kama kimeumana aje, utasema mimi na yeye. Hata kama malaika kengine kakatoka huko kana piga piga hivi mabao, utasema niko na mtu. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema kwamba tie them around your neck. Hizi vitu mbili zifunge kwenye shingo la, haleluya. Write them on the tablet of your heart. Write them on the tablet of your heart. Then you will find favor and high regard in the sight of God. Bwana asifiwe sana. Ninapozungumzia ama watu, unajua watu walikuwa wanajua kwamba Pastor Boniface amekuja kutufundisha upendo wa mwanamke na mwanaume. Bwana asifiwe sana. The love of man and a woman is the same as the love of you and your God. Do you love your God? Bwana asifiwe sana. If you love your God, kama unapenda Mungu wako, Mungu akikuamrisha saa hizi Silas, eh? Mungu akikuamrisha saa hii akwambia kwamba ninataka uende kanisani ukae pale siku 3 ukiombea taifa, Ni Mungu amekuamrisha. Je, utafanya? Bwana asifiwe sana. Mungu akikwambia kwamba hakuna kukula na kukunywa kwa siku 2, uombe kwa sababu ya kanisa, can you do it? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwamba loyalty and faithfulness, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Mtu ambaye ni mwaminifu kwa Mungu ni mtu wa aina gani? Somebody who is faithful before God
Utakuwa mbele ya hema ya ushindi.
ni mtu ambaye
Huo tunaona ya kwamba kulikuwa na kitu
hawezi danganya. Bwana asifiwe sana. You know, we have a lot of excuses. We have a lot of excuses. If you are faithful before your God, you will not give a false excuse. Bwana asifiwe sana. You will not. If it is, you know that we have to be in the church at 8. Eh? Afadhali hata niamke saa 10. Kama kuna mipango nilikuwa nimepanga kufanya hiyo siku, wacha nianze saa 10, niipige mpaka saa 11, nianze kujiandaa kutoka hapo kwa sababu ya kani. Sometimes nakaa chini najiuliza, wale Wakristo wa 2005, 2000 ulikuwa umezaliwa? Wale Wakristo wa 1999 walienda wapi? Bwana asifiwe sana. 1999, the year 2000, walienda wapi? There was a woman alikuwa anani surprise. Mungu amembariki na twins. Unajua twins, watoto wawili ambao walizaliwa siku moja. Alafu kando na hiyo, hawa watoto wamezaliwa baada ya, unajua kuna watoto wengine wawili hapa mbele wameshindania mwaka mmoja mmoja, mpaka hizi twins pia zinashindania mwaka mmoja. And then this woman, to make the matters worse, ya kwamba the husband was very harsh. Ukisikika umekanyaga kanisani, uko na shida. Lakini this woman alikuwa anajua vizuri, hata kama huyu mwanaume ananipatia haya masharti, yeye anatoka hapa anaenda kufanya kazi wapi? Kisumu. Bwana asifiwe sana. This woman angebebana na utu tutoto twake twote, anaenda kanisani 3 days. Anaenda kanisani 3 days, anaambia jirani, tafadhali nipigie tu uji ya watoto. Sasa huyu jirani ameunda na yeye lugha, anamwambia yeye nakupatia unga na nini na nini, kazi yako tu ni kunipikia uji, unaniletea hapa watoto. Watoto wako hapo kwa kanisa wametangatikiwa tu, kagunia kao kazuri na zile zile zenye wanafunganga nazo kwa mgongo zimewekwa. Bwana asifiwe sana. So mama kazi yake ni kupatia watoto uji. Akishawapatia uji anawaambia laleni kwa jina la Yesu, laleni kwa jina la Yesu, laleni kwa jina la Yesu. Alafu anaamka kwa maombi. Anapiga maombi the whole night. Bwana asifiwe sana. Anapiga maombi, watoto wamelala na hakuna mwenye atasumbua usiku mzima. Akiamka asubuhi amepanga wakati wa kusoma neno, wakati wa kunyonyesha utu tu twins na hakuli chochote. Nauliza, wale Wakristo wa 2000 walienda wapi? Wale Wakristo wa the year 2019 walienda wapi? 2000, 1999, 2002, 2003 walienda wapi? Wale wanaume ambao walikuwa wana sacrifice, mtu akitoka kazini hawezi kanyaga kwa nyumba kabla hajapitia kwa kanisa ya Mungu. Mtu akienda kazini hataingia kazini kabla hajapitia katika nyumba ya Mungu. Walienda wapi? Bwana asifiwe sana. And that's why you see hizo siku Wakristo wa hizo siku na wasaizi, utapata wasaizi wanahangaika throughout. Mtu anakuambia mimi nisipopata kazi mimi sikanyagi kanisani. Naye Mungu anasema okay, utaendelea kukaa kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana. Ukipata kazi hata ukae na hiyo kazi. Kwa sababu gani? Kutokuwa mwaminifu kwa Mungu, naye Mungu anasababisha kwamba hiyo kazi haiwezi dumu. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yatapatikana. Bwana asifiwe sana. So unapata ya kwamba Mungu ameona ule uaminifu wako wakati ambapo ulikuwa hauna, akaona uko na devotion, unakimbia, kifikiria masaa imechelewa. Mungu akiona that commitment anasema ya kwamba huyo siwezi fanya nini, siwezi mwacha, lazima nimbariki.
Lazima nimbariki. And then Mungu akisha kubariki, my brother, my sister. Mungu akisha kubariki, najua Sunday nilienda kazini. Sunday nilienda kazini. Na unajua nilikuwa nalala kwa nyumba. Najua Sunday yenye anasema ni nini? Nilikuwa night shift. Kwa hivyo nikakuwa na usingizi mingi. So sikufanikiwa kuja nini? Kanisani. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa kazini nikatoka saa 2 za jioni, nilitoka late. So I had to wash my clothes on Sunday. Sasa Sunday nilikuwa kazi, lakini mtu akikuja hiyo Sunday saa 7 kwako atakupata. Bwana asifiwe sana. Wale Wakristo pale mwanzo walienda wapi? Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza mpenda, mtu ambaye anaweza feel, have the feeling that I am not sinning for Pastor Boniface. I'm not sinning for praise and worship team, but I'm sinning against God. I'm doing against the will of God. Bwana asifiwe sana. Kati mmekubaliana na kikundi cha waombezi ya kwamba tunaenda kukutana kanisani siku ya Friday kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Mmekubaliana na praise and worship, na kuambia si hao umekubaliana nao, ni Mungu ambaye umekubaliana naye. Hakikisha ya kwamba kwa sababu wewe ndiwe umemeka nadhiri na Mungu, umemake nadhiri na Mungu, you made a covenant with God, you have to make sure by 7 umepatikana pale. Bwana asifiwe sana, ili ya kwamba Mungu akaone ile true love that you have, the loyalty that you have for him, and you are also faithful. Haumuibii masaa. Wakristo sisi ni wezi, tunaiba masaa, tunaiba tithe, tunaiba kila kitu kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. We need to be faithful before God. Nataka ukifanya kazi ya Mungu kwa Apostles of Christ, haufanyii Boniface, haufanyii mtu. Bwana asifiwe sana. You just devote yourself. You make sure you make an extra time to give yourself for the purpose of God. Bwana asifiwe sana. Tunaweza pata watu kama hawa hapa kweli? We have to do something. The Bible says, let love and faithful never leave you. Tie them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will find favor and high regard in the sight of God. The reason why unaona ni kama Mungu alikuacha, Mungu hajakuacha, ni kibali chake tu kilikuondokea. Kwa sababu gani? You never given yourself. Hujaijipeana. But if you want to experience the true favor of the Lord, the true regard of the Lord, high regard in the sight of God, then you need to be loving and faithful before God. Bwana asifiwe sana.
Nao wakatumwa
Proverbs chapter 3 verse 5 inasema kwamba ile tu Proverbs yenye tunasoma, lakini enda verse chapter 3 verse 5.
wao pamoja na
Chapter 3 verse 5.
nawe
By 5 inasema, trust in the Lord with all of your heart and lean not on your own understanding. Lean not on your own understanding. Bwana asifiwe sana. In all your ways submit to him and he will make your path straight. Kuna mambo ambayo inatakana tuangalie pale. Anasema trust in the Lord with all of your heart. Yaani imani yako yote, kila kitu chako unaamini ya kwamba you cannot take any step, you cannot make any movement without God. Bwana asifiwe sana.
Ilikuwa ati kama ni kukufa.
Yaani in your heart, mtu kama anaweza pata uwezo wa kupasua moyo wako, anaona the trust that you have in the Lord. Bwana asifiwe sana. Inasema kwamba lean not on your own understanding. Unajua kuna watu wanaamini katika Mungu lakini wako na understandings mingi. Unasikia mtu anakuambia, na unajua pia Wanasemanga Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. Hiyo sasa you are leaning on your own understanding. Bwana asifiwe sana. Unajua hata kama tunaamini katika Mungu, lakini lazima ufanye bidii, na kufanya bidii lazima pia utafute njia zingine, utafute njia zingine. Bwana asifiwe sana. Tafuta njia zingine, lazima. Huyu mtu amekwambia leta 5000 sahi na kupatia kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa unasema hizo ndio njia zenye zinatakikana. Lazima tutafute njia zingine. Leaning on your own understanding. Bwana asifiwe sana. Saa hizi hata zimeletwa kwa madhabahu. Unaambiwa ukitaka upate kibali na ule mdosi wako, kuja hapa. Hii mafuta tunauza pesa fulani. Ukifika kwa kazi, kitu ya kwanza kabla hajaingia katika hiyo ofisi yake, ingia mapema, anza kunyunyiza kwa kiti yake, unyunyize kwa meza, ukisema kwamba nataka kibali, nataka kibali. Hiyo sio uganga. Bwana asifiwe sana. Leaning on your own understanding. Bwana asifiwe sana. The Bible says, trust in the Lord your God with all your heart. Do not trust in tools. Trust in the Lord. Bwana asifiwe sana. With all of your heart. I want us to see the fruits of loyalty, the fruits of love. Number one is humility. The fruits of love is number one, humility. Let us read in the book of 1 Peter chapter 5. 1 Peter chapter 5. We are reading from verse 5 to 8. The Bible says that in the same way, you who are younger, submit yourself to your elders. All of you, clothe yourself with humility towards one another, because God opposes the proud, but shows favor to the humble. Humble yourself, therefore, under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. Cast all your anxiety on him because he cares for you. Bwana asifiwe sana. Humility. And then the Biblia, unajua Biblia ni is very straight, eh? It's not telling you that ngoja kwanza Mungu akuje ashuke hapa ndio uanze kuhumble mbele zake, ndio uanze kusubmit mbele zake. Imesema hivyo kweli? Eh? Tumesoma vizuri. Verse 5 imesema, in the same way you who are younger submit yourself to the elders, to your elders. Who is your elder?
Nawe na wanao
Bwana asifiwe sana. Who is your elder?
hutunza ukuhani
Eh? Unapoangalia unasema, hapa hakuna mzee. Bwana asifiwe sana. Hapa hakuna mzee. Kwa hivyo hapa hakuna kusubmit. Nitasubmit kwa nani hapa? Bwana asifiwe sana. An elder is any person who can give you a counsel, who can advise you, who can give you a direction. Somebody who has been given a mandate to counsel you, to advise you. Hallelujah. That's an elder. Bwana asifiwe sana. And that's what the Bible says, submit yourself before your elder. Hata huyu mtoto kama Mungu atampatia direction, enda uambie Victor afanye 1 2 3, lazima ufuate ile command ambayo Mungu ameweka katika huyo mtoto, maana saa hiyo amekuwa your elder, amekupatia direction. Bwana asifiwe sana. So submit yourself to your elder. Alafu imeendelea na kusema all you clothe yourself with humility, ya kwamba ukavishwe na vazi la unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Towards one another. Biblia inasema kwamba kwa Wakristo peke yake.
Haleluya.
Amen.
Biblia imesema kwamba kwa wachungaji.
Tukiwa mafuta
Biblia imesema kwamba kwa wanaume peke yao ama kwa wanawake peke yao.
tunanenewa
Imesema to one another.
Bwana asifiwe sana.
You should humble yourself. Bwana asifiwe sana. Because the Bible says God opposes the proud. Proud ni watu gani? Watu wa kiburi. Yaani mimi, kama sio mimi, kama sio mimi, wewe hauwezi enda popote. Ni mimi tu niliyekuwezesha. Unajua ni mimi niliyemuombea ndiye akaamka ule mgonjwa ule. Kama singemwekelea mkono, that is pride.
Na mahali utaweka Mungu.
God opposes the proud. Bwana asifiwe sana. But shows favor to the humble. Wakati unanyenyekea mbele za Mungu, Mungu anaachilia kibali juu yako. Humble yourself therefore under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. There is the timing of God. The time for the Lord to do what? To lift you. The reason why unang'ang'ana kujiweka kwa nafasi ya juu na hauifikii ni kwa sababu there is pride in you. Na utapata kwamba unaenda kama wewe, lakini Mungu hayuko na wewe. Bwana asifiwe sana. But if you can put God first, you will learn to humble before everybody. Hallelujah.
Amen.
You will learn to humble before everybody. So humility is the fruit of love. Number two, perseverance. Perseverance. Perseverance ni kufanya nini? Perseverance ni wakati ambapo unapitia masaibu, ile kuvumilia hiyo masaibu, kuvumilia. Humility ni kunyenyekea, si ndio? Humility ni kunyenyekea, perseverance ni kuvumilia. Haleluya! Nataka tuone hiyo tofauti. It is found in the book of 2 Peter chapter 1 from verse 1 to 6. 2 Peter chapter 1, the Bible says, Simon Peter, a servant of apostle of Jesus Christ, to those who through the righteousness of our God and Savior Jesus Christ have received a faith of precious as precious as ours. Grace and peace be yours in abundance through the knowledge of God and of Jesus our Lord. Number 3, His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him, who called us by His own glory and goodness. Through this, He has given us His very great and precious promises, so that through them you may participate in the divine nature, having escaped the corruption in the world caused by evil desires. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness. Bwana asifiwe sana. Zingatia hayo mambo matatu. Nataka you take note of those four words. It says faith, goodness, and to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance goodness. It means ya kwamba hizi vitu zote haziachani, ziko pamoja. Bwana asifiwe sana. So you make sure that you hold on them. Hallelujah. And then number 3, truthfulness. Truthfulness. Hallelujah. In the book of John chapter 14 verse 5.
Amen.
John chapter 14 verse 5. John 14:5. Biblia inasema kwamba 14:5. Biblia inasema kwamba Thomas said to him, "Lord, we don't know where you are going, so how can we know the way?" Verse 6 inasema, Jesus answered and said, "I am the truth, I am the way, the truth, and life." You have to live in a truthful life. And to live in truth is to read the word of God, teach the truth of the word of God, and make sure your character, your behavior should be truthfulness. Hallelujah. Also in the book of Mark chapter 8 verse 34, you will find the point number 4, self denial.
Yesu
Lazima ujikatae.
sitakuwa na tazama
Bwana asifiwe sana. Those are the fruits of love. Lazima ujikatae. Ujikatae. Ndio maana mwanamke anaweza kuwa ametoka kwa familia ya matajiri sana, yeye mwenyewe amesoma, amefika university.
Waisraeli ana
Bwana asifiwe sana, amepata PhD, lakini kwa sababu ya upendo, just because of love, anaenda anakutana na class 3 material, namwambia nimekupenda tu jinsi ulivyo. Huyu mtu hana chochote, anaishi kwa nyumba ya mabati, anaruka mitaro 20 ndio afike kwake. Huyu mtu wa degree anasema nimekupenda jinsi ulivyo. Bwana asifiwe sana. Self denial, lazima ujikatae, useme ya kwamba na hiyo maisha yote ambayo nimekuwa nayo, wacha niachane naye kwa sababu ya nani? Yule umpendaye. Bwana asifiwe sana. That's why Jesus said that if you want to follow me, if you want to be part of me, then you have to deny yourself. Hallelujah. You have to deny yourself. Ujikatae na ubebe nini? Your cross and follow me. Hallelujah. That is the word of God. We have to deny ourselves. Hallelujah. Kwa hivyo hiyo inapatikana katika kitabu cha Mark chapter 8:34. Then nataka nimalizie na hii ujumbe. In 1 Peter 5:5 tunapata kwamba the younger one shall submit to elders. Clothe yourself with humility towards one another. And then when you read in the book of Hebrews, hapo ndio tunamalizia. Hebrews chapter 10 verse 36, Biblia inasema kwamba that you need to persevere so that when you have done the will of God, you will receive the promise. Bwana asifiwe sana. You need to persevere ili ya kwamba wakati ambapo you have done the will of God, wakati ambapo utakuwa umefanya makusudio ya Mungu, utapokea his promise. Watu wengi tumekuwa tukikimbilia kubarikiwa, tukikimbilia promises, eh? Ukisikia Bwana anasema kwamba utabarikiwa katika mjini na utabarikiwa katika mashambani, hapo unashangilia unasema amen, haleluya, Bwana asifiwe sana. But the Bible says that you need to persevere. Lazima kuna hali ambayo utapitia, uanze kuvumilia hiyo hali. Bwana asifiwe sana. Mtihani ambao unakuja mbele zako, you have to persevere for you to attain the promise. Bwana asifiwe sana. Kufikia hapo, ninaomba ya kwamba tukaweze.